Niliitwa na Bwana toka mbali kwa sauti ya upole na upendo, njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kwa nini upate tabu mama? Huu wakati kwa Yesu kumejaa furaha, njoo turera kwa Yesu kunara, njoo baba turera kwa Yesu kunara, njoo baba turera kwa Yesu kunara, njoo kaka turera kwa Yesu kunara.
Turera, kunara. Kwa jina naitwa Rulea Sanga. Nikukaribishe sana sana katika programu yetu hii ambayo tunaiendesha kwa ajili ya kongamano la Shilo ambalo litafanyika tarehe 3 mpaka tarehe 10 Disemba 2023. Leo hii niko na mgeni wangu ambaye anaitwa Bruno. Tutazungumza machache kuhusiana na kongamano hili la Shilo. Karibu sana na uendelee kutusikiliza na Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana Mr. Bruno.
Asante sana rafiki, asante sana kama, asante sana.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru.
Tuna kongamano la Shilo. Nadhani utakuwa maarufu sana.
Kongamano maarufu sana hiyo. Sana.
Kwa tuna kongamano ambalo litaanza Disemba tarehe 3 mpaka tarehe 10 2023. Wewe unalijuaje kongamano la Shilo? Maana wewe umekuwa mwenyeji wa makongamano mengi ambayo umehudhuria katika makanisa tofauti tofauti.
Kwanza nimefanikiwa kufika kwenye makongamano kadhaa ya Shilo.
Yeah.
Nikiwa nawaona waimbaji kaka zangu wengi walikuwa wanakuja kufanya huduma. Wakati fulani nikuja akiwa alikuwa na kina Joshua Makondeko na wengine walikuwa wanakuja kipindi hicho.
Safi sana. Yes. Mchungaji sasa hivi.
Yeah, kongamano kubwa sana miongoni mwa matukio nimewahi kukutaga yakiwa yanabeba watu wengi ni pamoja na Shilo.
Amina.
Lakini kongamano ambalo linakuwa na wahubiri wengi, waimbaji wengi, lakini lina vipindi visivyochosha.
Amina.
Kwa hiyo nimefuatilia kwa miaka kadhaa, lakini kwa sasa niseme ni kongamano maarufu. Miongoni mwa matukio maarufu Tanzania huwezi kuiondoa Shilo.
Shilo. Yeah.
Shilo ni kongamano ambalo limefanyika baraka kwa watu wengi, na nimekuwa nikifuatilia shuhuda za baada ya Shilo, wengi walivyokutana na Mungu.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni miongoni mwa mashuhuda kwenye Shilo. Shilo inajibu, maombi ya Shilo yanafanya kazi.
Amen.
Mwaka jana na mimi nilileta maombi yangu kwenye sanduku. Nikamwambia Mungu naomba ndoa. Na Mungu akajibu kupitia maombi ya Shilo.
Amen. Amen. Amen.
Kupitia maombi ya Shilo nilimwambia Mungu na mimi nataka gari.
Amen.
Kutoka kwenye Vitz mpaka kwenye Range.
Amen.
Ni maombi ya Shilo.
Amen. Amen.
So kwa mimi na mume wangu tutachangia milioni 1.
Asante. Amina.
Kwa ni kongamano ambalo yeyote anaye anapata tangazo hili usipange kukosa kwenye Shilo. Ajiandae ili uje ukutane na Mungu. Kama wengi ambavyo umesikia shuhuda zao, Mungu alijibu mahitaji yao, alifanya kitu kwenye maisha yao, na wewe kutana na Mungu kupitia Shilo. Ni kitu ambacho ni cha baraka sana.
Cha baraka sana.
Yeah.
Wepo, nadhani utakuwepo ili kongamano.
Nitakuwepo tena. Nilianza kuongea na watu wa radio. Nikaambia unajua kwenye hizi huduma zetu kuna time unakuwa msindikizaji, kuna time unagoma kuwa msindikizaji, unatamani na wewe ufike mbele. Na unajua si waimbaji, Mungu atusaidie.
Ufike ya.
Wakati fulani ukiwa unasikiliza watu nyimbo zao zinapigwa redioni tu usikie, hata bahati mbaya unakuja wimbo wako, kuna ka time ka moyo kanauma. Namshukuru Mungu, hata mimi Mungu amekumbuka sasa hizi nikifungua radio nasikia, napokea simu za watu wanasikia redioni. Lakini pia ukienda kwenye matamasha makubwa, mimi kuna matamasha sifiki tena yanayokusanya waimbaji wengi, kwa sababu nikifika hapo nakuwa na shauku walipata dakika 2 na mimi nionyeshe kaa kwangu ya.
Ni angalau na mimi nipige moja.
Kwa hiyo mnakumbuka, nilimwambia mtangazaji nikamwambia kwenye Shilo wa mwaka huu ninamwomba Mungu na niko na maombi ya muda mrefu, na mimi Bwana anipe nafasi at least watu wahudumiwe na kile Mungu aliweka ndani yangu.
Na tunakuwa na nafasi kubwa sana ya waimbaji ya mwaka huu.
Kwa hiyo Shilo ya mwaka huu kwanza sitakosa, na nimejiandaa na nashukuru Mungu.
Ni tarehe ambazo zinaenda kwenye mwisho wa mwaka.
Mwaka ya kuaga mwaka ya.
Kwa hapa na mimi mwaka huu nimeachia We Acha Tu.
Kwa nini wewe acha.
Hii nyimbo yangu We Acha Tu nataka kwenye Shilo na mimi niwe miongoni mwa watu watakaounganisha watu kusema we acha tu, kwa sababu wimbo sio wimbo mwingine mpaka namaliza mwaka. Huu mwaka kwangu ulikuwa ni mwaka wa kusema tu we acha tu.
Acha tu.
Na namwamini Mungu nitafanyika baraka Mungu akinipa nafasi hiyo.
Amen.
Yeah.
Tuna wanenaji.
Yeah.
Tumzungumzie, kuna mnenaji mmoja hapo anaitwa Bishop Dunstan Maboya.
Yeah.
Wewe unamjuaje Bishop Dunstan Maboya? Binafsi maana yule mzee wa viwango.
Mzee wa viwango. Mlokole huwezi kuvaa nguo kutoka China. Mlokole anavaa nguo kutoka Italy na Uturuki. Nampata sana mzee. Ni mtu kwanza ni mtu ambaye nimefuatilia wahubiri wengi ambao leo wapo. Wengine hawajawahi kukutana naye, lakini yeye akasababisha wawe wahubiri na analea watu wengi sana. Lakini amesababisha vijana wengi ambao walikuwa wanakataa kuokoka, aina yake ya mahubiri inafanya vijana wengi waokoke.
Ana umri umeenda lakini hubiri yake na haichagui rika, yani.
Na yeye ana namna, niseme ana password za kugusa malika mengi.
Yes.
Ya, kwa hiyo nafikiri kwa Shilo amekuwa mhubiri mzoefu na naamini amejipanga kuwashangaza watu kwenye Shilo. Ya.
Tuna mwingine anaitwa Pastor Fred Msungu. Sijui unamfahamu. Huyu yuko Dodoma. Vijana sana, yuko machachari sana. Amewahi kufika hapa katika makongamano ya vijana ya.
Okay.
Anaitwa Fred Msungu, kwa hiyo naye tutakuwa naye.
Yeye mimi nimefanikiwa kumuona kupitia mitandao tu, lakini live sijawahi kumuona.
Oh yeah. Yeah.
Lakini unajua ninamwamini sana mama yetu Bishop Rose Mgeta, miongoni mwa wahubiri ambao wamemaanisha wanataka kitu cha kimungu.
Bishop Rose Mgeta.
Naamini hawezi kumletea mtu aliyemwalika Shilo mtu ambaye hatawafaa.
Mtu ambaye
Kwa hiyo kila anayealikwa kwenye Shilo naamini amepimwa DNA za kiroho sawa sawa na maono yaliyobebeshwa mama yetu aliyetangulia na huyu ambaye ameshika kijiti kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa.
Yeah.
Kwa hiyo nina uhakika Shilo ya mwaka huu ni ya kuwavusha mwaka watu wakiwa watu wengine.
Itakuwa tofauti. Ulivyosema ya kuwavusha ni vile vile slogan inaitwa Vuka Jordan.
Yeah. Oh, basi.
Na Vuka Jordan ukifafanua kidogo inasema vuka ng'ambo ya pili.
Wow.
Yaani tuko kwenye ng'ambo hii sasa tunatakiwa tuvuke twende ng'ambo ya pili.
Na naamini kwenye matukio kama haya ya unasikia watu wamepewa ufunuo wa kuvuka. Kuna watu walishaandikiwa na adui hawavuki ng'o.
Yes.
Kuna mizimu imesema uvuki ng'o.
Yes.
Yaani kuna wachawi wamesema uvuki ng'o, lakini ukifika Shilo inafutwa ile ajenda na matamko na mikakati yao, wewe unafanikiwa kuvushwa kwenda mwaka mwingine.
Yes. Yote ya adui shetani. Kwa hiyo ng'ambo ya pili.
Kwa unataka kwenda kula bata 2024, unataka kwenda kutamba 2024, njoo Shilo, watu wa Mungu wanene juu yako. Mara nyingi nimewaambia watu, watumishi wa Mungu, Mungu ametupa neema maalum ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Sisi ni maafisa wa mbinguni. Bwana ametupa neema ya kuwa na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho na tukaleta vilivyo katika ulimwengu wa roho kwenye ulimwengu wa mwili. Anasema ametupatia funguo za kufunga na kufungua. Kwa hiyo ukikutana na watumishi wa Mungu, hitaji lako wana uwezo wa kulipeleka na wakarudi na majibu yako. Kwa hiyo njoo uvushwe, njoo upelekwe mahali, njoo upandishwe viwango.
Sawa sawa.
Na unajua kuna mtu anafeli kwa sababu hana fundisho tu, kwenye Shilo utafundishwa.
Yes.
Kuna mtu anafeli kwa sababu hajapendwa tu, kwenye Shilo utapendwa. Kuna mtu amefeli kwa sababu hajatiwa moyo, kwenye Shilo atatiwa moyo.
Amen.
Yaani Mungu amesema ameweka karama hizi kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu.
Amen.
Kwa hiyo unapoleta watu wengi wa kutoka mataifa mbalimbali kuwakusanya watumishi hawa, wamekuja na package tofauti tofauti. Huyu anakuweka maini, huyu anaweka moyo, huyu anaweka bandama, huyu anaweka ini, huyu anaweka filigisi.
Mwisho anatokea mbele.
Mwisho unakuwa dude, na Mungu anakuwa anaenda kukuinua. Nafikiri ni kitu cha baraka sana.
Amina. Na hebu tumzungumzie pia huyu, kutakuwa na pastor anaitwa Daniel Mgogo. Nadhani unamjua huyu mzee wa mitandao.
Daniel Mgogo
Huyu ni toka Mbeya.
ni mtu ambaye nimemfuatilia kupitia mitandao.
Yeah.
Nafikiri pamoja na neema ya kuhubiri aliyopewa, amepewa kuganga mioyo ya watu.
Yes. Amen. Amen.
Yaani huyu amepewa kuondoa stress na msongo wa mawazo.
Amen.
Unajua kuna mambo hutakiwi kupata maombezi.
Amen.
Kuna mambo una msongo wa mawazo unaweza tukakuombea hapa usitoke, lakini kuna watu wamepewa kifurushi fulani akikupiga nacho unashangaa ulikuja unalia unacheka na unakuwa umeshafunguliwa.
Mungu amewapa neema hiyo ya unaona stress zote zishatoka. Amen.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana neema hiyo ya kufanya utibu mbavu zako, au uondoke kane na mizigo uliyobeba uiweke chini upate furaha fulani.
Amen.
Kwa hiyo niseme Kama atakuwepo na huyo, I say hii Shilo imepangiliwa.
Itakuwa hii sio ya kukosa. Hii sio ya kukosa.
Yeah.
Na mwisho tutakuwa na mnenaji mmoja anaitwa Gabriel Tikiko. Huyu sidhani ni mtu anatoka Kongo.
Wow.
Kwa hiyo angalia kwamba tumewatoa wahubiri kutoka nje ya Tanzania na kuwaleta hapa, na ni mhubiri ambaye amegusa maisha ya watu wengi sana. Na mimi binafsi nilikuwa nikimfuatilia kwenye mitandao. Nimeona jinsi alivyokuwa na neema ya kuwakusanya watu wengi.
Kuanzia leo haina kazi ndani ya maisha yangu, kiroho na kimwili. Weka mikono juu.
Kwa hiyo tutakuwa naye katika kongamano hili la Shilo. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu hawaamini makongamano. Nini unaweza kuwazungumzia?
Kitu ambacho mimi nataka kuambia watu,
Yeah.
ufalme unaotambulika duniani kuna falme mbili tu. Ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Ufalme wa Shetani una matamasha, una makongamano, una kila kitu kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Na ufalme wa Mungu tuna tamaduni zetu, tuna vitu vyetu, tuna mipangilio yetu ya kufanya ufalme huu kujengwa. Kwa hiyo matamasha haya yamebeba package, yamebeba hazina ya kushughulika na maisha ya wanadamu duniani, wale ambao wamekusudia kumkimbilia Mungu. Kwa hiyo naomba nikwambie, inawezekana umehudhuria matukio mengine kwa mazoea, umeenda sehemu nyingine za ibada kwa mazoea, lakini wewe ukimia mwaka huu kwamba nitaenda Shilo kwa mtazamo tofauti wa kukutana na Mungu, naomba nikuhakikishe utakutana na Mungu. Acha kuzoea. Wenzetu wakienda kwenye shughuli zao za disco hawauliziulizi maswali mengi, na wewe saa hii sema naenda Shilo kwa sababu ya Bwana. Matukio haya ni ya kwetu. Mahali fulani Biblia inasema shughuli hii inakuhusu wewe.
Wewe.
Naomba nikwambie na wewe Shilo inakuhusu wewe, sio mwingine.
Na kuhusu wewe.
Anayetakiwa kuvushwa ni wewe.
Wewe.
Uvushwe na ndoa yako, wengine zitavunjika ndoa Disemba, lakini ya kwako isivunjike.
Yes, yes.
Familia zingine zitasambaratika Disemba, ya kwako isisambaratike.
Kabisa.
Wapo watakaoachika Disemba, wewe usiachike.
Usiachike.
Wapo ambao wataangamia, wewe usiangamie.
Watafukuzwa kazi.
Wengine watafukuzwa kazi, kama anavyosema mtume. Wengine biashara zitakufa, wengine watafilisika, lakini wewe ukimbilie Shilo ili tumuite Mungu akuvushe.
Mungu. Ng'ambo ya pili.
Uende ng'ambo ya pili, uvuke Jordan kama wana wa Israeli walipokuwa wakitokea Misri, walivuka Jordan kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Amen. Amen.
Na wewe 2024 kuna mambo manono Mungu ameandaa kwa ajili yako. Njoo uvuke. Adui amepanga usivuke, lakini utavushwa kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanatamani wasikie nyimbo yako, waingie, waende wapi?
Wewe ambao unataka kupata nyimbo ya We Acha Tu, ingia tu YouTube sasa hii, andika We Acha Tu au andika Bruno Kayenzi. Utafikia kwenye channel yangu ya YouTube, utakutana na nyimbo zangu zote, video nzuri za kubariki sana. Wimbo We Acha Tu na video fulani ambayo inakufundisha, inakusisimua, inakubariki sana, kuhudumia kwa namna tofauti. Lakini bonyeza maandishi mekundu hapo kwenye YouTube, yaliyoandikwa subscribe, utakuwa umesupport huduma yangu na utumishi ambao unaendelea nao. Mungu akubariki sana.
Amen. Mimi nikushukuru sana.
Asante. Asante sana mtu wa Mungu.
Asante sana.
Asante kwa kunipa nafasi hii.
Nakushukuru sana.
Mungu awabariki jamani.
Asante kwa kutumia muda wako na hatimaye umefanya kazi ya Mungu.
Asante. Nashukuru sana rafiki.
Asante sana.
Amen.